Haikosekani. Lakini pia tutaka kufahamu katika magazeti ya leo, stori kubwa ambayo imeandikwa ni kuhusiana na kocha huyu mpya raia wa Ufaransa ambaye anakuja kuitumikia Simba Sports Club. Mambo vipi bro?
Safi kwema.
Safi, uko poa?
Mimi niko vizuri.
Bwana, umefika katika meza ya magazeti. Mimi nataka nifahamu ni stori za aina gani ukizikuta katika magazeti ndio ambazo zinakushawishi wewe ununue gazeti.
Mimi napenda michezo. Sichagui kwamba ni Simba au Yanga. Mimi napenda habari zozote za michezo, ambacho kwamba michezo ni furaha, michezo sio ugomvi. Kama Simba wanacheza mimi nafurahia, kama Yanga wanacheza mimi nafurahia. Kwa hiyo kwa sababu michezo ni furaha, sio ugomvi. Na siwezi kuona ugomvi kwa sababu hakuna kitu kinachonigombanisha.
Mimi nataka nifahamu kati ya tetesi za usajili na taarifa nyingine, labda taarifa za michezo ama taarifa nyingine, ni taarifa gani ambazo ukiziona katika magazeti unasema hapa lazima ninunue gazeti?
Mimi taarifa zozote za michezo nikiziona nanunua gazeti. Kama na haja ya kununua gazeti nanunua. Sio kwa sababu ya taarifa fulani kwamba imetoka ndio naweza kununua gazeti. Nanunua gazeti kwa sababu napenda kusoma gazeti, au sipendi kusoma magazeti siwezi kununua. Lakini kama na hela ya kununua gazeti nanunua. Si kwa sababu ya taarifa za Simba au Yanga au Taifa Star. Nanunua gazeti kama gazeti, napata habari za michezo basi. Sio kwa kigezo chochote.
Unapotoka nyumbani unasema naenda kununua gazeti ama unakwenda kusoma magazeti?
Nani? Mimi siwezi kutoka nyumbani eti nije kununua magazeti. Natoka labda niko nimetoka kazini, leo naweza kuangalia magazeti na kuangalia habari za michezo, kipi ambacho kimejiri, na naweza kununua magazeti.
Magazeti ya leo story kubwa ni kocha wa Simba anatoboa.
Tumpe muda kwamba inategemeana, kwa sababu hatuwezi kusema chochote, hatujui uwezo wake. Kwa hiyo wapewe muda akinoe kikosi chake, kile ambacho kitatokea ndio watu wataona hapa huyu ana uwezo au huyu hana uwezo. Na kwa sisi wa Tanzania tunapenda kocha akiletwa apate kushinda au apate kuchukua makombe. Akifanya vibaya tunaona kama sio kocha.
Nikushukuru sana.
Aya, asante sana.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Asubuhi umeyapitia magazeti ya leo?
Ndio.
Wewe ni story gani ambayo huwa inakufanya ununue gazeti?
Habari za michezo.
Nataka nifahamu ni stori za aina gani, zile za usajili ama zile stori za kawaida ambazo zinaandikwa katika magazeti ya michezo?
Upande wa story ni story za nani, za usajili, kuwemo
Ndio story.
upande wa story za usajili.
Hebu niambie leo katika magazeti ya leo ni kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka ukasema bwana leo magazeti yamenikuna?
Ni usajili wa upande wa Simba Sports Club. Ujio wa kocha wa makipa, kocha mkuu. Kuna tetesi kwamba Mwinyi naye atakuwepo ndani ya nyumba. Zahera akitoa Simba pale anaenda kuongeza kitu kwa sababu yule na amepita sehemu mbalimbali, ameshakuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya DRC, ameshakuifundisha timu klabu ya Yanga, na kule kule alikotoka Ufaransa pia alikuwa anafundisha klabu mbalimbali kule.
Hivi ukilinganisha benchi la Simba na la Yanga lipi zito?
Benchi la Simba na Yanga ukikompea na huu usajili sasa hivi, maana benchi la Simba litakuwa ni zito zaidi kuliko lile la Yanga. Hiyo squad hiyo ikiwa kama imekamilika hiyo itakuwa ni zito zaidi.
Mimi nilikuwa sija kusoma, kumbe wewe mnyama kabisa.
I say, yani mimi ni mnyama, yani mnyama, yani lia lia. Mimi ni mnyama haswa.
Nikushukuru sana.
Asante sana, karibu.
Asante.
Haya, asante.
Mambo vipi bro?
Shwari.
Uko poa?
Mimi niko.
Hebu niambie leo story gani ambazo zinauzwa kwenye magazeti ya leo?
Leo stori zoko hapa ni hizi stori za kocha wa Simba, kocha mpya. Ndio.
Ndio story ambazo zinauza na magazeti yanauzika.
Magazeti yanatembea hivyo hivyo kwa sababu habari hizi za kocha mpya wa Simba.
Kwa maana hiyo Simba ananunua magazeti leo.
Wote tu wananunua kwa sababu watu wapenzi wa mipira wengine huwa waangalia habari sijui ya Simba ya nini, wengine wananunuaga tu. Mwingine kila siku lazima deski yake anunue gazeti. Sio lazima liandike Yanga au Simba, mwingine ndio kawaida yake tu kusoma magazeti. Hao wenye upande mmoja ni wachache. Lakini wengi kila akiona anasoma tu.
Hivi kwenye meza ya magazeti kuna wale ambao wanakuja wanasoma tu magazeti afu wanaondoka zao, na wale ambao wanakuja wananunua kabisa gazeti. Kati ya hawa watu wawili wapi ni bora?
Ni bora ni wale unajua msomaji mnunuaji wa magazeti au Msomaji wa magazeti huwa akae mezani kuangalia gazeti. Yeye akipita nipe gazeti anaondoka. Sasa wale wengine ambao ndo tuseme wale wakuwa wabishanaji wale ndo hao wanakaa wanasoma vichwa vya habari, wakifika kijiweni wanaanza kubishana. Lakini mtu wa gazeti huwa angalia.
Hawa ambao wanakuwa sasa wanasoma magazeti kwenye meza ya magazeti, si wanakuwa kama wanakichangamsha sasa kijiwe na kijiwe kinakuwa cha moto kweli kweli.
Wanakichangamsha, lakini saa zingine unajua kukichangamsha kijiwe ni kununua magazeti. Sasa kama ununue gazeti hauwezi kuchangamsha kijiwe kwa sababu unasoma tu vichwa vya habari unaondoka. Kwa hiyo uchangamshi na wanakuwa yani tunasia tuwapendi sana kwa sababu wanakuwa hawanunui. Kama ingekuwa wote wananunua magazeti ingekuwa shaishi. Lakini sasa wakija hapa wanasimama tu wanatupia tupia macho hii au wanasema.
Ushawahi kumuona mtu amekaa muda mrefu akamwambia ah, bwana vipi tena?
Kwa sasa hivi asubuhi mtu akai muda mrefu sababu wengi wanapita wanaenda kazini. Kwa wengi wanapita hapa kama dakika 5 wanasimama wanasoma soma vichwa vya habari, hamna mtu anayekaa zaidi ya dakika 20 au nusu saa.
Alafu nasikia hao wanasoma vichwa vya habari ndo wabishi kweli kweli, wakitoka hapo wanaambia habari kama ameisoma vile.
Na si huwa tunaelimisha kweli, jamani, msipende sana kuchukua vichwa vya habari, tununueni gazeti msome ili mkifika huko muwe na nini, muwe na uhakika mnachozungumza. Kuliko kusimama tu kusoma tu kichwa cha habari alafu ukifika huko unakuwa mbishani wakati hata gazeti yenyewe hujalinunua. Mara nyingi tunaelimisha hivyo kwamba wananunua gazeti alafu wanaenda kulisoma alafu ndio wazungumze.
Nikushukuru sana.
Asante baba.
Bwana, nimepata elimu kwamba kumbe wanayekuwa wanasimama kwenye magazeti muda mrefu na kusoma, kwanza sifa yao kubwa ni wabishi. Alafu wakitoka hapo wanakwenda wanabishana licha ya kwamba story hawaifahamu vizuri. Bwana Prince kutoka hapa Mwenge, hili game Nasibu Mkomwa, Clouds FM.
Ndivyo ambavyo meza magazeti inatuacha leo kutoka maeneo ya Mwenge kwa wadau ambao wamepata fursa kupitia kurasa mbalimbali za kimichezo kwenye magazeti ya kimichezo nchini Tanzania kwa siku ya leo. Bado taarifa kubwa imeendelea kuwa ni ya Simba kumtambulisha kocha mpya Didier Gomes, raia wa Ufaransa ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Steven Vandenbroeck. Benchi la ufundi la Simba likiendelea kunona kadri siku linavyozidi kwenda, malengo yakiwa ni kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa, lakini vile vile kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Shafii, jana nilikuwa hapa na Njenge kwenye Sports Extra, tukajaribu kujipa homework ya kukagua na kutazama benchi zima la ufundi la Simba. Wana takriban watu 9 kwenye kila eneo na wana watu ambao wanatoka kwenye mataifa karibu 5 tofauti tofauti. Sasa ukiangalia aina ya sajili ambazo pia wameendelea kufanya, ukiangalia aina ya watu walioko kwenye benchi la ufundi, wanadhihirisha kauli yao ya kutaka kufikia hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa msimu huu.
Inawezekana isiwe msimu huu. Mimi uwekezaji unaofanyika kwangu mimi uta make more sense kama malengo ya muda mfupi ambayo of course wakati tunatengeneza mpango kazi wa muda mrefu kuna vipaumbele vya muda mfupi, vya muda wa kati na muda mrefu. Kwangu mimi uwekezaji unaofanywa sasa hivi kwenye klabu ya Simba na wa kubadilisha mifumo ambao nauona kwenye benchi la ufundi, kwenye kusajili, kama wanaangalia kama ni sehemu ya kuachieve zile short term goals, ndio itakuwa poa, lakini sehemu kubwa kama ni sehemu kubwa ni kwa ajili ya mpango wa muda mrefu, mimi kwangu mimi ina make more sense, sawa eh? Na kwa nini? Kwa sababu kwa Simba hapa walipofika ni pakubwa. Kwa hiyo kama kupiga hatua kutoka hapa, nimeona ukocha aliyesajiliwa Bwana DD amepewa mkataba wa miaka 2. Kiafrika Afrika miaka 2 ndo ni kitu ambacho ni cha kawaida, si ndio?
Kabisa.
Wameleta goalkeeper kocha magolikipa.
Kocha wa makipa.
Very good idea, very good idea. Stori za Papa Mwinyi kuwa mkurugenzi wa ufundi, brilliant idea. Makocha wa kina Matola ambao ni wazawa wa chini pale ni idea nzuri. Kwangu mimi isije ikatokea matokeo ambayo hapa katikati ambayo sio mazuri yakawatoa kwenye reli wakashindwa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kama hiki kinachofanyika mimi nakiunga mkono kwa asilimia zote.
Na ndio natakiwa mpira kuwa hivyo. Benchi la ufundi sio mtu mmoja, tulikuwa tuna discuss juzi hapo, unakumbuka Jumatano kwamba ni lazima kuwe na watu wengi nyuma, mtaalamu wa masuala ya chakula.
Kama Jumatano hiyo iliyopita nadhani.
Simba nimeona kama ni kweli kuna match analyst kutoka Zimbabwe, si ndio?
Yeah.
Ndio dunia leo, lazima kuwepo na, ulikuwa unazungumza siku ile kwamba mtu mmoja anakaa jukwani kule, yeye ana analyze benchi la ufundi, ana analyze na game. Wakati wa mapumziko anakwenda kutoa report ambayo ndio inakwenda kufanyiwa kazi kwa ajili ya second half.
Yeah.
Na baada ya game anaweka report, watu wanafanya postmortem, nafasi yake inakuwa imefanya kazi, ni kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mpangilio unaouona unafanyika sasa hivi, mimi kwangu mimi pasipo kujali matokeo, na nalisema hili kwa sababu walio wengi inawezekana kichwani mwao au vipaumbele kwao ni kuona Simba inachukua CAF Champions League, inaenda nusu finali, inachukua ubingwa wa ligi. Hata isipochukua ubingwa wa ligi, hata isipofika nusu finali ya CAF Champions League, mimi ni muumini wa mimi na trust the process.
Trust the process.
Na trust the process. Kwa hiyo mchakato unaofanyika mimi ndo na usupport na naunga mkono. Matokeo yakitokea sasa hivi well and good, lakini nategemea kwa mchakato huu baadaye ndio unaweza kuona matokeo ya hizi mbegu zilizopandwa leo. Yakitokea sasa hivi proper. Sawa please.
Ikitokea sasa hivi, na nafikiri unajaribu kuwaweka sawa baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kwamba usajili uliofanyika, benchi la ufundi lililoshiba na taarifa zinazoendelea, wanaamini kwamba kuna kile cha moja kwa moja ambacho wanakitarajia. Kauli yako inakwenda kwao moja kwa moja kwamba usajili huu haumaanishi Simba ichukue makombe yote ndani ya muda huu mfupi ambao usajili umefanyika.
Na mimi sio msemaji wa Simba. Mimi nimetoa observation yangu.
Yeah.
Umeelewa?
Maoni yako sahihi.
No, mimi natoa observation yangu.
Sahihi kabisa.
Simba wana msemaji, Simba wana CEO, Simba wana kocha, wale ndio watazungumza malengo yao.
Yeah.
Umeelewa? Inawezekana malengo yao ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Mimi siyapingi.
Yeah.
Inawezekana pia.
Inawezekana, lakini mimi kwa mtazamo wangu nazungumzia ni muumini ambaye mimi naamini kwenye mchakato wa jambo ndio unaleta matokeo baadaye, matokeo ya kudumu.
Ya kudumu.
Umeelewa? Kwa hiyo isiye katokea huu ni mpira, hawajafanya vizuri kwenye hatua inayokuja CAF Champions League, alafu haya yote yanayofanyika yakaonekana na maana, haitakuwa na maana.
Yeah.
Yeah.
Kwa kama mashabiki wao wataamua kwenda na nacho mimi kifikiria na nachokiona, well and good.
Kabisa.
Wakiwa na mitazamo yao na matamanio yao pia wana haki vile vile. Au unasemaje?
Na mshabiki always anaenda anataka kufurahi, yani muda wote anataka kufurahi. Hizi si michakato inasemaje, huwa wenyewe hawahusiki nayo kabisa. Kwa maana ndio maana unakuta wakati unapotaka kuintroduce vijana alafu mambo hayaendi, huwa unakuwa na ugomvi mkubwa sana na washabiki, lakini baada ya miaka miwili wanaweza wakaanza kukupigia makofi. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kukwepa washabiki kuhitaji matokeo mazuri, huwezi kukwepa na haiwezi kuzuia mipango mingine isiendelee, kwa maana kwamba huwezi kuwa kila wakati unawafuata mashabiki nini wanataka, wakati mipango ya klabu kuendelea iendelee kila wakati. Na maana unakuwa unafanya kitu kwa msimu, msimu ukiisha nacho kimeisha. Kwa hivyo nadhani kwa Simba process walizoanza inaonesha ni muhimili wa klabu kwa muda mrefu. Kwa hivyo matokeo ni sehemu ya zile process, lakini pia inawezekana ikawa kuna mchakato wa kupitia kwenye kuyaendea hayo, kwa sababu anaweza kufika wale watu na taratibu zao kuanza kazi mpaka kazi zao zionekane zimefanyika, sio nani kwa muda mfupi. Na pia mpira inaweza wakati mwingine ikawa kama chai, unaweza kuweka sukari na ikakolea hapo hapo na watu wakanywa.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Tutapitia ujumbe wako hivi sasa ambao pia unatufuatilia. Tunajaribu kuona namna ambavyo tunaweza tukazungumza na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ambaye ataungana nasi hapa, ikiwa pia ni sehemu ya kuja kutueleza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na timu yao inayojiandaa na mashindano ya Simba Sports Club Super Cup yatakayoanza Jumatano hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Es Salaam, na ni mashindano ambayo yatahusisha timu tatu, mbili kutoka nje ya Tanzania na moja ikiwa ni Simba ambao ni wenyeji wenyewe. Utamsikiliza Barbara muda si mrefu akiweza kupatikana kuzungumza na hili game, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuungana na mwenzetu Yahaya Mohamed ambaye atatueleza kuhusiana na timu yetu ya taifa kuhama mji mmoja kwenda mwingine katika maandalizi ya kumalizia mchezo wa hatua ya makundi kwenye michuano ya CHAN inayoendelea kule nchini Kameruni.
Kwako 2021, fanya mpango Mwanza 88.1 iwe na matajiri wengi zaidi wa roho na mwili.
Clouds, kuwa unachotaka mara 21. Power Breakfast.
Tulisubiri kwa hamu na hatimaye ule wakati tuliokuwa tunausubiria, the wait is over. Mchongo wa kumpatia msongo bora scholarship yenye thamani ya milioni 80 kwenda mojawapo ya vyuo 100 bora duniani utauona kupitia Clouds TV. Jipange kutizama uwezo wa vijana wengi wahitimu wa kidato cha sita wakishindana wepesi wa kufikiri, namna ya kung'amua changamoto mbalimbali na uwezo wa mambo mbalimbali ikiwemo masomo kupitia quiz show ya Elimu Power Show. Ratiba itakuwa kama ifuatavyo: Alhamis saa 2 usiku na Jumapili saa 3 usiku, huku marudio yake ikiwa ni Jumamosi saa 8 mchana pamoja na Jumanne saa 8 mchana. Elimu Power Show inaletwa kwenu na Elimu Solutions ikishirikiana na CloudsMedia Group.
Na nikujuze kwamba msikilizaji, unayo nafasi pia kuweza kutupigia simu na ukasikika moja kwa moja unazungumza nasi hapa. Namba yetu ya simu studio ni 0672 28 99 26, 0672 28 99 26 ni namba ambayo itakuruhusu kupiga simu na kusikika moja kwa moja ukitoa maoni yako kwa taarifa ambazo unaendelea kuzisikia hivi sasa. Tunazungumza moja kwa moja na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Barbara, karibu sana kwenye hili game ya Clouds FM. Barbara,
Halo, za asubuhi.
salama, karibu. Nzuri Barbara, za asubuhi.
Nzuri, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri kabisa, sijui nyie.
Endelea vizuri.
Tumekuwa na
Tunapambana kwa ajili ya Simba Super Cup.
ndio, tuambie kwanza, tuanzie tu hapo hapo maandalizi, ikiwa ni siku moja tu imesalia ya kesho.
Halo?
Na kusikia Barbara anasema tuanzie tu hapo kwenye maandalizi ya Simba Super Cup ikiwa ni siku moja imesalia.
Yes. Wageni wetu, baadhi ya wageni wanaingia kesho. Tulianza maandalizi tangu wiki iliyopita. Tumeconfirm wageni wetu wawili, nao wameconfirm idadi ya wachezaji na majina ya wachezaji, na hivi karibuni utaona kwenye mitandao tunarusha ya TP Mazembe na ya Al Hilal, which players wanakuja kushiriki kwenye kikombe, kwenye cup, mashindano ya Simba Super Cup. Na timu yetu ulivyoona jana wameanza mazoezi na mwalimu mkuu.
Na
So upande wetu pia kama Simba tuko tayari kushiriki kwenye Simba Super Cup.
Simba mnaingia kwenye kombe hili mkiwa mna malengo gani zaidi, kujiandaa ama kubaki na kombe nyumbani?
Ukweli ni kwamba tumetengeneza mashindano kwa ajili ya kujiandaa. Hamna njia nyingine inaweza kutusaidia kupambana kwenye ligi pamoja na Champions League kama mashindano haya. Uzuri ni kwamba of course Mungu akipenda tukipata kombe even better. But nia yetu sio kupata kombe, nia yetu ni kujifunza, kupata match fitness, mwalimu apate uzoefu na timu yake, aanze kujenga timu, itamsaidia kwenye ligi tunapoanza tarehe 4.
Barbara, bado hamjataja zawadi ambazo atazipata bingwa kombe hili, mbali ya kufahamika kwamba kuna kombe litatolewa kwa mshindi.
Zawadi itatajwa kesho. Kesho tutakuwa na press rasmi pamoja na baadhi ya wageni wetu, na kesho itatajwa zawadi gani mshindi atapata pamoja na second place atapata nini.
Sawa, tukiachana na hilo Barbara, kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinaihusisha Simba kwa hivi sasa, ambayo inaonekana kuendelea kujenga baadhi ya maeneo ya timu yao, benchi la ufundi na kikosi kwa ujumla. Taarifa za Mwinyi Zahera kuwa kwenye mazungumzo na uongozi wa Simba akitakiwa kama mkurugenzi wa benchi la ufundi, mnazifahamu?
Sio kweli hata kidogo. Kwanza mimi mwenyewe sijui huyo Mwinyi Zahera, tunamsikia.
So no, huyu mtu hayupo kwenye benchi yetu ya ufundi. Leo tutaiweka sawa. Unajua tuna mwalimu wetu mkuu, kuna watu watatu wamejiunga kwenye benchi yetu ya ufundi katika hii wiki. Mwalimu mkuu, goalkeeping coach pamoja na mtu mwingine tutamtangaza leo.
Okay. Why Simba Super Cup, why TP Mazembe and
El Hilal.
Al Hilal?
Tungechagua timu zingine, tulikuwa naangalia which teams wako kwenye Champions League wanaweza kutusaidia. That's the number one criteria. Ya pili ilikuwa which teams wana match fitness ya kutupa hard time. Leo nikisema nachagua team from Zambia au Zimbabwe hawajacheza for 10 months, haitanisaidia sababu watakuwa rahisi kuwapiga, it will be too easy. Mimi nahitaji wachezaji wetu wapate difficult game na tupate teams that are better than us. Ukiangalia statistics leo, TP Mazembe wameshiriki kwenye mashindano ya Champions League 23 times, alafu wameshinda 5 times. Leo Al Hilal wana 34 appearances 34 kwenye Champions League, semifinals, quarterfinals, group stage. Lazima watupe tough time. I need wachezaji wetu wajenge match fitness. I need mwalimu apate uzoefu wa kutosha, ajue kwamba kama kuna gap yoyote na tuna dirisha ya usajili inafungwa, atuambie mapema so we know. Yeah.
Okay, Didi Gomez ali stand out of makocha 70 waliotuma CVs kwa ajili ya kuomba hiyo nafasi ya kuwa kocha wa Simba. Ni kipi kilichomfanya yeye aka stand out juu ya wengine?
Kwanza experience, unajua tulivyopata CV 70, 60 onward, tumefanya shortlist. Shortlist ilikuwa Africa experience, ya Champions League experience, Confederation Cup experience, and consistent. Consistent kwamba sio kwamba umeshiriki one time, you have enough experience ya kutosha kusema kwamba this guy anastahili kabisa. Why was he different to the other one? Kwanza kwenye CAF Champions League na Confederation Cups amefika more than 3 times. Afrika alikuwa kwenye team zaidi ya 6 for a long period of time. Ana uzoefu kwenye continent. But ya mwisho ni kwenye interview tulikuwa namsikiliza falsafa yake, his formation, his philosophy, approach to discipline, approach kujenga team. Unajua ukiangalia CV ya mtu unapomwajiri, unaangalia experience yake ya kwanza, ya pili unaangalia can he do the job that you want, ndio. But ya tatu hawezi kuangalia kwenye CV ni character ya mtu. Unapo interview mtu unamuuliza maswali kugauge kitu fulani kitokea, we ungefanyaje? Kitu fulani kitokea, what is your approach as a coach? How do you deal with this problem? How do you deal with this? Na majibu yake yote yanaenda sambamba na vision yetu kama club na msimamo wetu kama taasisi. So I said if his character inaenda with us, he's the right person. Na pia ukiangalia umri, ukiangalia experience, all these things combined zina factor. Unajua wachezaji wanahitaji mtu also relatable. Kulikuwa na baadhi ya wakocha CV wise wanamzidi, experience wise by far, but lugha pamoja na ukiwa kijana kidogo, you're hungry, you want more, you want to prove yourself. Ukiwa mzee kidogo umeshatimiza wajibu wako, you feel like this, naenda kwenye project nyingine, but huyu bado kijana, bado anahitaji kujenga CV yake, he still wants to grow na yuko hungry kupata mafanikio kupitia Simba. So I said it's a win-win for both of us. Na falsafa yake, his philosophy as a coach, it's aligned to ours, ndio maana ameletwa rasmi.
Okay, Barbara, one of the challenges ambayo imeonekana sasa kama ugonjwa sugu ni focus ya management za vilabu vingi vya Tanzania kubaki kwenye senior teams. As a new young CEO wa klabu ya Simba, do you have a different idea namna ya kuapproach youth development Na soka ya wanawake.
Ndio, unajua mwezi wa 12 kulikuwa watu wawili wametoka Oman. Nisingependa kuwataja, na wana run Youth Academy Oman, na niliwaambia right now ninavyoangalia mashindano ya under 20 naona gap kubwa na timu yetu ya under 20. Lazima tukuze wachezaji so that in the future it's a feeder. Mtu ana upgrade unapomaliza kwa mfano bachelor's degree unaingia kwenye masters, but now sisi kwenye timu yetu instead of kuangalia chini, sisi tunaangalia outside, which doesn't make sense. So hao watu wawili wamekuja, wamefanya presentation na proposal, wamenipa clear facts of where wali succeed kwenye under 20, na tumekaa na baadhi ya watu tumeona pia maybe it's time kuwaleta kwenye trial. They run under youth development and the women's team, alafu tuangalie as a trial, and that's what I'm trying to do. So bado na formalize, napata approval ya baadhi ya watu, but we need to change completely the structure. Kwa mfano leo ukiangalia Taifa Stars na timu ya under 20, unaona kuna gap, big big gap. Gap in the sense that now the unity and the strength and qualities ya wachezaji kwenye under 20 in future watakuwa wanapambana with the biggest teams in Africa, timu yetu ya Taifa Stars ya under 20 national team, because that's the investing. TFF want to invest.